Wazungu walileta ile Biblia. Biblia haina kosa, dini haina kosa, walileta kwa makusudi yao mabaya. Mimi ninachokipinga ni makusudi mabaya, walipindua maana lengwa ya Biblia, maana lengwa ya dini. Kilichokuwa kimelengwa kwenye dini sio kile walichokileta wazungu. Kwa hiyo dini sio mbaya, Biblia sio mbaya, ila wabaya ni wale waliokuja kuipindua maana. Sasa wewe na mimi lazima uwe na akili, ujue, je, nia ya Biblia iliyokuwa imeletwa na wazungu wakati ule ndio hii unayoisoma hapa? Ukiisoma Biblia kwa uelewa wako, Biblia kabisa ukiisoma kwa uelewa wako, je, ndio ile maana iliyoletwa na wazungu? Unaona hapana, sio ile maana. Wale kumbe walikuja kwa makusudi mabaya. Je, unataka tukichukie kitabu hiki kwa sababu wale walikuja kupindua maana? Walikuja na makusudi yao mabaya, kwa walikuwa wamejificha kwenye Biblia. Unataka tukipindue hiki kitabu tukione ni kibaya? Mbona tumeona wengi waliofafanua maana sahihi, tumeona hii Biblia imechorwa kwenye maisha yao. Mbona mimi baada ya kujua na kusoma uelewa ulioko humu nikauchukua nikauingiza kwenye action, nikaanza kufanyia kazi, nikaliona badiliko la kweli, sio lile ambalo wazungu walituletea, sio ile maana walioleta wazungu. Unaona kabisa Biblia hii inalenga mwanadamu, usiwe unamuumiza mwingine. Inalenga mwanadamu uwe mwema, inalenga mwanadamu lile jambo ambalo wewe upendi kutendewa usimtendee mwingine. Hii ndio maana ambayo unaiona kwenye Biblia. Sasa wewe, kwa sababu wazungu walikuja kukudanganya wakakupotosha kwa kutumia Biblia, unataka uichukie Biblia pamoja na dini. Ni kitu ambacho hakipo. Mimi ninachoangalia ni tija ya maandiko haya, ni tija ya kuabudu kwangu, faida ninayoipata katika kuabudu kwangu. Ila wewe unayepinga dini, ungekuwa unapinga maana potofu ya wale walioleta dini, walioleta hii Biblia, walivyokuja kupindua ile maana, mimi na wewe tungeenda pamoja, kwa sababu hata mimi kile nakipinga walichokileta. Wanakuja wanakuambia kwamba wewe unaomba tu Mungu atavileta hivyo vitu. Hiyo ni maana potofu iliyoletwa na wazungu, lakini sio maana iliyoko kwenye Biblia. Wanakuambia kwamba vitu vinakuja kwa muujiza, usifanye kazi, wewe kaa tu omba, Mungu ataleta hivyo vitu. Hiyo ndio maana hata mimi naipinga hiyo. Hiyo ninaweza nikaungana na wewe mpaka mwisho. Hiyo sio maana. Nikisoma Biblia, maisha ya watu walioishi humu ni watu walioishi kwa kanuni, ni watu walioyakomalia mambo mpaka yakaleta matokeo, hawakukaa tu kuomba. Sasa wewe utaniambiaje kwamba Biblia ni kitabu kibaya? Biblia ni tamaduni za wazungu ambazo zilileta kuja kulaza akili za Waafrika. Ujue wewe uelewa wako ni mfupi, unashindwa kujua maana zaidi ya hiki kitabu kililenga nini. Je, ni kitabu ambacho wazungu walikitunga au ni neno la Mungu? Kuna watu huko Ulaya, kuna watu ambao huko huko Ulaya kwa wazungu waliishi kwa kupinga dhuluma katika nchi zao hizo, na yakatokea matokeo mpaka zile nchi zikaendelea kwa sababu ya kupinga dhuluma katika nchi zao. Ndipo wakatokea watu wenye hila wakasema hiki kitabu kimeleta mafanikio, lakini tukipeleke Afrika kwa maana nyingine tofauti na hii iliyopo hapa, ili tuweze tukateke malighafi za kule. Ungekuwa unaniambia hivyo, mimi ningekuelewa, kwa sababu mimi nawapinga hata wahubiri ambao wanahubiri kwamba usifanye kazi, wanahubiri utoe sadaka utabarikiwa, ili hali yeye tunamchangia. Mimi hapo naungana na wewe, kila mtu afanye kazi. Mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mchungaji mwema kabisa sio yule ambaye anataka kondoo atoe uhai wao ili yeye afanikiwe. Hapana, hiyo tutakuwa tunabaki kwenye maana ile ile ya wazungu walioileta kwamba wamekuja kulaza akili ili sisi wenyewe waweze kunufaika. Ndivyo ilivyo kwa wahubiri wa sasa.
Bado anaendelea na maana ile ile. Lakini mimi nikisoma Biblia naona kabisa Biblia haijalenga hivyo. Biblia imelenga mimi ndo niyatoe maisha yangu ili kuhakikisha mwingine namtoa kwenye mateso, ili kumkwamua mwingine. Na nimefanya hivyo mimi kwa uchache niliyofanya. Kuna watu wamenufaika kupitia wokovu nilionao, nimewasaidia wengine kupitia wokovu nilionao. Wewe leo unakuja unaanza kupinga tu, unatanua limdomo tu kwanza kupinga Biblia ni tamaduni za wazungu, sio dini ya Kiafrika hiyo. Tuletee dini yako ya Kiafrika sasa, tuletee sasa dini yako ya Kiafrika, na unapoileta unaleta na tija inayopita tija ambayo tumeikuta kwenye Biblia, tutakuamini. Kwa nini tupingane kwa kutukanana? Kwa nini uanze kutukana? Usitukane, leta hoja mezani, leta faida. Mimi hii dini ambayo naabudu ya babu zangu, hii ya kuabudu kwenye mawe, hii ya kuabudu mizimu, hii naabudu imeniletea faida moja mbili tatu kwenye jamii, nimeleta tija moja mbili tatu. Tukiona hiyo tija inafaa, tutamwabudu huyo Mungu wako. Wewe unatanua tanua limdomo. Kwa nini watu mlioshindwa, mmeshindwa hadi kwenye chaneli zenu mnafanya vitu vya hovyo, mnafanya vitu vya hovyo, ndio mnaovamia chaneli za wengine kutukana matusi. Leta hoja, leta vitu vinavyoshikika. Tunataka unga, hatutaki pepere pepere tu mdomo unatanua tu mdomo, tunataka unga.